Pride.
Ushauri wangu ni kwamba haya madawati yatumike kuwa nyenzo kipekee ya kupeleka elimu ya kijinsia, kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia sehemu mbalimbali. Rai yangu ni kuwa wabunifu katika kutekeleza shughuli zao. Sambamba na hivyo, kubwa zaidi ni kutoa elimu, kwa sababu elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia ndio inakuja kusaidia sasa kutokomeza hivi vitendo vya ukatili kabla havijafika kwenye vyombo vingine vya kisheria.
Tumejifunza vitu vingi sisi kama wakufunzi, hususani katika masuala yanayohusiana na namna gani ya kuweza kushughulika na changamoto mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, lakini pia sheria mbalimbali zinazotuongoza tumeweza kushirikiana katika kukumbushana. Si hivyo tu, tumeweza kubadilishana uzoefu kwa sababu wao ni wakufunzi na sisi ni wakufunzi. Tumekuwa tukipokea idadi ya wanafunzi mbalimbali ambao wamekuwa wakitumika nchi nzima, bara na visiwani. Hivyo basi ni wakati mwafaka ambao wamefika, ambapo tuna wanafunzi idadi yao ni kubwa sana kwa sasa. Elimu hii itaweza kusambaa nchini kote, ukizingatia idadi ya wanafunzi waliopo hapa wanatoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini.
Lengo haswa la kutoa mafunzo haya ni ili maafisa wa polisi waweze kuelewa perspective ya gender kwa ujumla wake, kwamba tunavyozungumzia jinsia maanake tunagusa wanawake na wanaume, lakini pia kwa kuzingatia hizo tofauti ambazo ziko kwenye haya makundi mawili makubwa, kwamba wanawake hawafanani. Wanawake wapo wa kijijini, wapo wa mjini, wapo waliosoma, wapo ambao hawajasoma. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaenda nao wote ili kutengeneza ushirikishwaji wa jamii kwa ujumla wake.
Naomba Watanzania tushirikiane na viongozi wa serikali za mitaa, viongozi wa jeshi la polisi na mamlaka mengine yote ambayo yanaweza kusaidia kuweza kupambana katika vita hii.
Knowledge tulioipata itakuwa ni nyenzo muhimu ya kwenda kusaidia jamii ambao kwa watu wa chini kule ambao tutakuwa tunawaongoza, lakini ni nyenzo muhimu ya kusaidia pia hata askari wenzetu ambao tutakuwa nao kule katika maeneo yetu ya kazi. Na zaidi imetujengea uwezo wa kujua wananchi kama wananchi wanakabiliana na ukatili wa aina gani, lakini zaidi ya kujua ni ukatili wa aina gani ambao wananchi wanakabiliana nao, lakini tumepewa nyenzo muhimu ya kuweza kujua namna gani tunaweza kuwasaidia hawa wananchi kuondokana na ukatili wa kijinsia, lakini pia namna gani anapokuja victim ambaye ametendewa ukatili au muhanga wa ukatili, namna gani mimi kama afisa wa jeshi ya polisi natakiwa nimshughulikie na kuhakikisha kwamba mwisho wa siku anapata justice.
Tumeweza kufanya mafunzo haya ya kuhusu ukatili wa kijinsia, na siku ya leo wamepata fursa ya kupitia sheria mbalimbali ambazo zinasimamia masuala haya ya ukatili wa kijinsia.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.